Nataka niimbe mbele zako. Ninashuka chini.
Heshima, mamlaka na nguvu, utajiri, uweza na enzi ni vyako Bwana.
Toka huko baraka na neema zinatushukia tena hata katika ulimwengu huu, Mfalme. Oh, sifa na utukufu ni vyako Mfalme. Tunakushukuru Bwana tunapokuadhimisha tena asubuhi ya leo na kuliinua jina lako Bwana. Ni ishara ya kukiri kwamba tuko tayari Mfalme kusikia kutoka kwako, maana kutoka juu mbinguni kule ambako umeinuliwa Bwana, tunajua baraka na majibu ya mahitaji yetu zaweza kutushukia katika eneo hili la Nkinga siku ya leo. Tunajua Bwana una makusudi mazuri na maisha yetu pia Bwana, hata kwa neno lako ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili yetu, tunaamini majibu yetu yaweza kupatikana Mfalme. Bwana, tunapoinua mikono yetu na sauti zetu mbele zako Mfalme, tuko tayari Bwana kusikia tena kutoka kwako Bwana, maana tunajua kila ulipozungumza ilikuwa ni baraka, kila ulipozungumza Bwana ilikuwa ni mafanikio, kila ulipozungumza kuhusu binadamu ilikuwa ni kuinuliwa. Bwana, tunaamini tena siku ya leo ukizungumza na mioyo yetu, ukizungumza na mioyo yetu Bwana, majibu kutoka kwako yaweza kushuka, mioyo yetu yaweza kuponywa, maisha yetu yaweza kuponywa, mahitaji yetu yaweza kujibiwa. Kila tunachokitaka kutoka kwako Bwana chaweza kupatikana kupitia neno lako Mfalme. Tunakumbuka jinsi ambavyo Eliya akiwa amechoka katika huduma, neno lako lilimjia katika pango likamwambia, inuka usonge mbele, maana bado kazi inakusubiri. Neno lako tena Bwana siku ya leo laweza kushuka na kumpa mtu hatua mpya, yule ambaye amechoka, amekata tamaa, ameishiwa nguvu, anaishiwa kunyong'onyea. Neno lako litamtia moyo, atasonga mbele katika utumishi. Mbariki mtumishi wako ambao umemwandaa. Yeye ni chombo ambacho umekikubali siku ya leo. Miminie mafuta yako mabichi, akanene neno kutoka mbinguni, asinene kwa akili yake na mawazo yake tu, lakini kile kinachotoka mbinguni kikapitie kwake na kutufikia sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunajua shetani hapendi neno la Mungu. Shetani analeta migawanyiko mbalimbali, lakini hatukosi kuzijua hila zake. Tunamkataa na kuzikataa kazi zake na kukataa ujanja wake na kukataa kutawanyika katika jina la Yesu Kristo. Wote tunatulia na kufungua masikio ya mwilini na masikio ya rohoni, kula na kunywa katika meza yako katika jina la Yesu Kristo. Karibu zungumze nasi, zungumza na mkutano huu kwa jina lako Yesu Kristo.
Juu Yahweh, Yahweh umeinuliwa. Juu ya mamlaka zote, juu ya uumbaji wote, juu ya falme zote, juu ya mamlaka zote.
Amina.
Naomba haleluya, haleluya. Ujumbe wangu ninasema kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu. Tumesoma haya yote ni kwa sababu Yesu anatupenda. Amerudia kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kukaa ndani ya Bwana Yesu. Sema amen. Tena hilo sio ombi, ni amri kwa sisi anayetupenda ambaye ni wanafunzi wake. Kaeni ndani yake. Nasema Mungu mwenyewe ndio mkulima, yeye ndio mzabibu na sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wamesema tawi lolote lisiozaa linatolewa, linakatwa, linatupwa huko na ukanyagwa kanyagwa. Hapa imeongelewa kwa lugha ya mbinguni ni kwamba yoyote ambaye anaacha imani yake, yoyote anayeacha imani yake, uliye tawi manake umesinzia katika imani, huna mahusiano mazuri na Mungu, huna mahusiano mazuri na Yesu, anasema Mungu anakuondoa. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hapa kinachokufanya wewe uchomoke, maana Anatamani kila mmoja akae ndani yake. Kwa hiyo ni mmoja tu, wewe mwenyewe kwa hiari yako unaweza ukachomoka bila kujua, ukachomoka. Usikae ndani ya Bwana Yesu bila kujua, ukachomoka. Tena wakati mwingine kuchomoka, unachomoka taratibu taratibu taratibu. Shetani anakuingizia hiki, unaacha. Anakuingizia hiki, unaacha. Anakuingizia hiki, baadaye unakuta yuko mbali sana na mahusiano na Mungu. Unapoacha imani ya Bwana Yesu, tayari umeacha upendo wa Bwana Yesu. Macho utaacha hii amri anasema mkae ndani yenu, ndani yake. Sisi tunahitaji kukaa ndani yake ili tuweze kuzaa matunda. Najua inasikitisha, kijana anakuwa na moto katika Kristo Yesu, anakuwa na moto, ana moto, baadaye unakuta kachomoka, yuko mbali sana, yuko mbali sana. Ukimuuliza amejitengenezea hata mazingira ya kujibu. Huwezi kuamini kwamba huyu ndio alikuwa na moto. Moto umeishia wapi? Alichomokaje? Alipataje mwanya wa kukimbia? Lakini kumbe shetani ndiye anakuongezea hiki, anakuongezea hiki, baadaye hatua ya mwisho anakupofusha akili zako. Na unaanza haya haya maandiko kwanza kuyatumia. Ukishapofuka macho, maana ndio kazi ya Mungu wa dunia hii. Shetani amepewa sifa kuitwa Mungu wa dunia hii. Ye kazi yake kubwa, ukishaanguka mweleka anapofusha macho hapa. Ufahamu wako wa kutamani Mungu unakufa moja kwa moja. Nasikitika, kuna mwaka fulani miaka ya nyuma kalikuwa kwa binti kana bidii sana katika Mungu. Mwe kuona kuka kitaka kutaka anatulia? Hatulii. Alikuwa kwenye mkesha hasinzii. Hapo. Mara shuhuda, mara bisha, mara anatoa nini, mara afanya nini. Baadaye tukagundua kwamba mbona nguvu zake zimeanza kupungua. Wakaanza kufuatilia, wakaona anatoka nyumba ya mwalimu mwenzie pale pembeni tu. Wanamuuliza, mbona wewe siku hizi hatukuoni kwenye kikundi? Nitakuja tu, nilikuwa na mambo. Mbona tunakuona nyumba ya mwalimu fulani? Jamani, tumeacha kushuhudia siku hizi. Tunashuhudia, lakini sio kima peke yako msichana kwenda kushuhudia kwa mwanaume alafu natoka saa 5 usiku. Badala yake utashuhudiwa wewe badala ya kumshuhudia Mungu. Haleluya. Bado tu wanafuatilia, kuta kweli kuna kitu ambacho hata ungeficha siri kwa mwanamke inakuwa tayari dhahiri. Kijana akamshuhudia akakubali mimba. Tunamuuliza, mbona wewe umefanya hivi? Sasa pengine atanioa. Nyie mnajua. Jamani, kila mtu achunge maneno maisha yake. Kila mtu na maisha yake. Kamekuwa kakali kweli kweli juu ya shetani amepofusha akili zake. Sema amen. Tena sema, yeye unataka harusi, unataka harusi ya nini? Kamulize Adamu, kamulize Eva, walifunga, nani alikuwa mchungaji wao? Nani alishangilia? Kamekuwa kakali kweli kweli. Nani alishangilia? Unaweza kunishuhudia? Hebu niambie, nionyeshe maandiko ambapo wakati Adamu na Eva kana kwambia, hebu niambie mchungaji gani alisimama pale? Shetani ukianguka Bwana, ukichomoka kwa Yesu anakupa na maneno ya kusimamia. Sema amen. Anakupa na maneno ya kusimamia. Unakuwa ngangali kweli kweli. Kwa hiyo Yesu hapa anasema tukae ndani yake. Anatuamuru tukae ndani yake. Na sio hivyo tu, tupendane. Tupendane. Ndio maagizo yake makubwa. Kwanza tukae ndani yake, kisha tupendane ili watu wapate kujua kwamba sisi ni wanafunzi wake. Ukiona upendo umeanza Sinzia, jiulize umeanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maeneo ambayo shetani hawezi kukaa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kuna mambo ambayo yanajitokeza, kuna eneo ambalo linajitokeza ambayo moyo wako Roho Mtakatifu anapokaa ni matunda ambayo yanamtukuza Mungu. Ni mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Kile unachoongea, kile unachofikiri, kile unachotamka, kile unachofanya, inaeleweka kwamba uko ndani ya Mungu na yeye Yesu yuko ndani yako. Sema amen. Katika Efeso 5 kuanzia 22 na 22, yeah, 22 na 23. Naanza kunisomea. Kuna tunda la Roho. Tunda la Roho ni tokeo ya mwanadamu kukaa ndani ya Bwana Yesu. Ni tokeo ambalo linaonyesha kwamba wewe uko ndani ya Bwana Yesu. Tunda la Roho. Sema tunda la Roho. Sio matunda ya Roho. Sema tunda la Roho. Usije ukafikiri Paulo alikosea, angesema matunda ya Roho kwa sababu inaonyesha katika sehemu 9. Ni tunda la Roho. Liko moja, vimeungana vyote, haviachani. Ukiacha upendo tayari tunda la Roho limeharibika. Ukiacha uaminifu tayari tunda la Roho limeharibika. Vimeungana kama kuunganishwa, imeunganishwa na gundi. Unataka kutoa hiki, itachanika na vingine vyote havina maana mbele za watu. Ndio maana inaitwa tunda la Roho. Hili ni tokeo ambalo lazima litokee kwa mwanadamu Yesu anapokaa ndani yako. Ni Yesu anafanya kazi ndani yako. Sio matunda ya Roho. Tunda la Roho, nasisitiza. Maana wanasema yako matunda 9. Liko tunda moja ambalo lina sehemu 9. Katika sehemu 9 vyote vinaungana, uwezi wakati mwingine usijue mpaka wake. Sema amen. Sema amen. Unakaa Bwana Yesu, tunda la Roho lazima lijitokeze mbele za watu. Na wewe mwenyewe utakuwa ndio kipimo halisi katika maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako na kushuhudia kila kilicho kibaya na kipi kilicho chema. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukajipima kwamba niko ndani ya Bwana Yesu, ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukianza kutukana nao, ukaanza kuiba, ukaanza kufanya nini, jua tunda la Roho halimo ndani yako. Moyo wako umejaza vitu vingine, make moyo wa mwanadamu akikaa Roho Mtakatifu haiwezekani na mambo mengine yakakaa ndani yake. Kwa wewe ukianza kuwaza mabaya yakaingia kwenye moyo wako, maana ndio store halisi ya mambo ya Mungu. Ndio maana moyo ulio safi, wote wenye moyo safi si watamuona nani? Watamuona Mungu. Sasa uwezekani ukachanganya na machafu alafu muone Mungu, haiwezekani. Hebu nisaidie kusoma. Anza 22.
Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Yes. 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 Yes.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna shida. Haleluya. Haya mambo hayahitaji mtu akwambie hiki unatakiwa kufanya hiki. Andiko linafanya nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Halina sheria katika maana Mungu mwenyewe atakaa ndani yako ndiye anakuonyesha. Ndio maana anasema wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani ya Bwana Yesu. Mwambie mwenzio kaa ndani ya Bwana Yesu. Sema kaa ndani ya Bwana Yesu. Usichomoke. Kuna vijana wanachomoka, anakwenda spidi nzuri, anakaa vizuri ndani ya Bwana Yesu, baadaye anachomoka. Kwa hiyo tunda la Roho kwanza ni upendo. Shetani hata siku moja hachanganywi na upendo. Eneo ambalo watu wanaweza Kwamba wewe umeokoka ni upendo. Kama kwako wewe kila mtu unamchukia, jua wewe Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Haleluya. Kupenda ni kujali na kupenda watu wengine wakae eneo linalopendeza. Unawatakia mema wakati wote wengine. Unawahesabia wengine kwamba ni wana haki sawa na wewe. Haleluya. Ikifikia mahala ambapo unachukia, Biblia inasema anayemchukia mwenzie ni muuaji. Sasa muuaji si shetani jamani? Kwa nini uchukie mwenzio? Kwa nini umchukie? Anasema asiyekuwa na upendo hata Mungu hamjui. Haijalishi kwamba unahutubia hapa, haijalishi mistari yote unaijua, haijalishi umekariri mistari yote. Kama huna upendo wewe humjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza muuaji, kwanza humjui Mungu. Ina maana umeingia unajua Mungu mwenyewe ni pendo, si ndio? Mungu mwenyewe ametangaza kwamba ni pendo. Sasa usipokuwa na upendo kweli watu watajua kwamba umeokoka. Haleluya. Haleluya. Hebu soma Rumi 5:5.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema na tumaini halita, narudia, kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa,
Limefanyaje?
katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Yes. Amina. Unaona? Mungu kwa jinsi anavyotupenda, anapoingia ndani yako anahakikisha ameweka msingi wa upendo. Pendo la Mungu limeshamiminwa kupitia Roho Mtakatifu. Iweje wewe usio na upendo? Ndio kitu cha kujiuliza. Roho Mtakatifu anaingia na kuziliba upendo ndani yako. Lazima ubadilike. Unaokoka, lazima watu wajue kwamba huyu ameokoka. Hakuwa hivi. Mbona amekuwa hivi? Lakini kama huna upendo, kuna hitilafu. Mahusiano yako na Mungu yamekaaje? Kama pendo la Mungu limeshamiminwa ndani yako, jiulize inakuwaje wewe unamchukia rafiki yako? Jiulize. Inakuwaje una ubinafsi mkubwa? Jiulize. Unashindwaje kumsaidia mwenzio kama una upendo? Haleluya. Haleluya. Mungu anatueleza kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata, sema hata, sema hata, yes, akamtoa mwanawe wa pekee. Ni upendo tu uliomsukuma, kilikuwa hakuna kitu kingine ambacho angeweza kumtoa Yesu, hakuna kigezo kingine, ni upendo. Haleluya. Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili watu wapate uzima. Ukiona wewe umekuwa mchoyo, ukiona wewe huwezi kumsaidia mwenzio, jiulize, tunda la Roho liko ndani yako? Utakuta hapa amekazana kila mahala hapa, toka tulikuwa tunasoma, mpendane, mpendane, mpendane. Na hapa amri hii, mpendane. Hata wewe kweli umeokoka. Alama ya kwanza katika mwanadamu ambayo inaonyesha kwamba wewe Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ni upendo. Sema amen. Lazima uwapende wengine, kaa ndani yake. Roho Mtakatifu akishamiminwa, jua atakuwa na upendo. Lazima utakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kiu ya Mungu, anataka Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu. Atuongoze kufikiri, atuongoze kuongea, atuongoze Katika kutenda yote. Ndio kiu ya kukaa ndani ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumpenda mwingine au kutamani mwingine aishi maisha mazuri, au nampenda si kwa sababu nataka kitu fulani akupe. Huo ndio upendo wa Mungu. Unampa huyu kwa sababu unaelewa mwaka fulani naye huyo atanisaidia. Huo sio upendo. Unamfanyia hiki huyu mtu ukielewa huyu baada ya siku mbili tatu naye atanifanyia hiki. Huo sio upendo. Sio upendo. Upendo hauchagui. Haleluya. Haiwezekani. Mwenzio amekukosea Januari, inafika Desemba, bado unamchukia, bado unamchukia, bado hutaki kupatana naye, hutaki hata kusikia jina lake, hutaki hata kuona sura yake. Na mwingine utakuta akiona mwenzie anatoka hivi kama anamchukia, anageuza, anajifanya kama yuko busy na simu. Yes, ndio bwana. Ndio, kumbe aongee na mtu yote hataki kuongea na wewe. Huyo anakwenda spidi, hataki kuongea na wewe, amekuchukia. Tena wakati mwingine mko mnasali kanisa moja. Huo upendo umeshakufa. Roho Mtakatifu anahuzunika kama bado yungali ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo dalili moja katika dalili 9 ambazo zinatakiwa zinajitokeza kwa Mungu anapokaa ndani yako, lazima upendo uongoze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni upendo gani? Anaingia Roho Mtakatifu anamimina upendo, alafu sijui unakwenda kufuta na nini. Utakuta mwenzio amefagia nyumba, amemimina, ameweka kila kitu kizuri, wewe unaingia na tope. Unachafua. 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 Baadaye haieleweki kama hiki chumba kilikuwa kisafi au sio kisafi. Hakieleweki. Maana kama Mungu anamimina upendo, anaingia anamimina upendo, alafu wewe unakuja umechafuka kabisa. Unatukana, unaiba, unafanya vyote vilivyo vibaya. Jiulize una tatizo gani? Haleluya. Mungu huyu anasema mpendane, lazima tupendane. Tunapokaa ndani yake lazima tupendane. Roho Mtakatifu ametuachia ili tuendelee katika hatua ya kiwango cha juu cha kutamani mwenzio afanikiwe. Huyu mwenzio amepata hiki, amepata, lakini huyu amesaidiwa na mtu fulani. Bwana wewe unafikiria alijenga nyumba hii kwa hela yake? Alisaidiwa na watu fulani. Huyu aliiba. Huna hata hakika unachongea hilo, unawiwa vibaya kwa sababu mwenzio anacho kitu fulani. Baada ya kumpongeza mwenzio unakuwa na wivu na hutapata tena wewe eneo hilo. Maana anayefanikisha ni Mungu peke yake. Sasa wewe unapojenga wivu, unajijengea wivu wa kutofanikiwa. Kwa sababu Mungu anatoa kitu wewe unapinga. Kama kweli huyu aliyepata amepata kupitia Mungu. Una wewe haiwezekani. Hawa wapendani. Hawa wanachukiana. Huna hata hakika unachongea. Kwa hiyo upendo ni alama ambayo shetani hawezi kuonekana. Mungu anapotawala katika moyo wako, lazima upendo utaonekana katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alama moja katika 9 ambazo shetani hawezi kuonekana hata siku moja. Alama nyingine, muda wetu mdogo, lakini eneo hili la kuongea kwa mapana sana. Eneo lingine ni joy, furaha. Furaha, kumbe shetani hata siku moja hawezi kuibua furaha katika maisha yako, hata siku moja. Ni eneo ambalo ni Mungu peke yake anaweza kuibua furaha katika moyo wa mwanadamu. Hakuna shetani hata siku moja hawezi kuibua furaha katika maisha yako, haiwezekani. Furaha chimbuko lake linaanzia ndani, kutokana na ahadi za Mungu, kutokana na baraka za Mungu.
Haleluya. Kinachoibua ni mafanikio ambayo Mungu anampa, ndio mtu anakuwa na furaha. Kwanza anakuwa na furaha kwa sababu ana Mungu ndani yake. Ana hakika kwenda mbinguni, lazima awe na furaha. Sema amen. Lazima uwe na furaha wakati wote. Wewe kila leo umechukia kuanzia Januari mpaka Desemba, mpaka uso umeharibika kwa sababu ya kukasirika kila wakati. Furaha imeshakufa siku nyingi. Kwa nini? Furaha ya ndani inaibuliwa kutokana na ahadi za Mungu alizokuahidi. Kama sio ukiokoka utakwenda mbinguni. Kwa nini uchukie kwenda mbinguni? Kwa nini una chuki? Kwa nini una huzuni kila wakati? Wewe ni huzuni tu kuanzia Januari mpaka Desemba una huzuni, huna furaha. Furaha hii inaibuliwa na ahadi za Mungu na baraka za Mungu. Sema amen. Sio kwa ajili ya mapato ya kawaida ya kidunia. Lazima chimbuko iwe Mungu mwenyewe. Ndio furaha ambayo tunaongelea hapa. Roho Mtakatifu anaibua ni kwa sababu amekuahidi kilicho kizuri, anakusaidia katika maeneo yote. Wewe umepata msaada wa bure alafu usifurahie. Kwa nini usifurahi? Haleluya. Ni katika baraka. Unaongelea katika baraka za Bwana. Ndio maana unakuwa na furaha. Uko karibu na Mungu, Mungu yuko ndani yako. Kwa nini usifurahi kama ushindi utapatikana? Maana mtu anafurahi baada ya ushindi. Umeshinda dhambi. Roho Mtakatifu amekusaidia kushinda dhambi. Kwa nini usio na furaha kila kuanzia Januari mpaka Desemba umehuzunika tu? Haleluya. Mwingine anaweza kawa anaumwa lakini uso wake unang'aa. Aumwa kwa kipindi kirefu lakini anang'aa uso wake. Ni kwamba ana furaha ndani yake. Unajua kitu ambacho kinafanya mtu akunje uso kila wakati ni yaani miminiko la ndani, kutokuwa na matumaini. Ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Unapomwona Mungu unakuwa na furaha wakati wote. Haleluya. Unamuona kwa karibu kwa sababu yuko karibu, yuko ndani yako. Kwa nini usifurahi? Muulize mwenzio, kwa nini usifurahi? Kwa nini usifurahi? Lakini ukishindwa mambo mengi na dhambi, lazima utakuwa na huzuni wakati wote. Furaha hii huku umeshindwa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa karibu na Mungu, lazima ukiangalia ahadi zake, lazima utakuwa na furaha. Ukiangalia neema ya Mungu, lazima utakuwa na furaha. Ukiangalia upendo wa Mungu, lazima utakuwa na furaha. Neema ya Mungu inayokufunika, huna sababu ya kupata huzuni muda mwingi. Haleluya. Haleluya. Lazima tung'ae kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Unapokuwa karibu na Mungu lazima ung'ae. Lazima ung'ae. Unapokuwa karibu na Mungu lazima ung'ae. Kamuulize Musa alipokaa siku 40 na Mungu alipokuwa anang'aa, anang'aa kama kioo. Watu wanamuogopa hata kumwangalia. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho lazima ung'ae. Unajua wachawi wakati mwingine wanaangalia uso tu. Ukiangalia uso unaelewa huyu uso hana kitu. Huyu ana Yesu. Huyu ana Yesu. Huyu ana Yesu. Yaani anakuangalia paja la uso. Anahukumu kabisa wewe huna Mungu. Hung'ai, huna mng'ao wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa karibu na Mungu lazima ung'ae. Kampigie simu Musa kama wewe. Pigie simu. Pigie simu siku 40. Kuna siri gani ya kukaa na Mungu karibu? Pigie simu Musa. Hebu nisaidie na mimi nataka kung'aa. Pigie simu. Haleluya. Lazima ung'ae. Ukikaa karibu na Mungu, ndani yako Mungu anakaa. Kwa nini using'ae? Lazima lizae furaha. Amani lizae mafanikio. Lazima kuwe na mafanikio katika maisha yako. Amani. Mfalme wa amani anapoingia ndani yako, Mfalme wa amani anapoingia ndani yako lazima uwe na mafanikio. Na kila kitu, nyenzo zote unakuwa nazo, lazima una mafanikio. Huna papara. Ndio maana nasema aaminie hana haraka. Amekosa leo, anaelewa kesho nitapata. Sema amen. Na neno linasema hakuna amani kwa wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna amani kwa wabaya. Ukiingiza ubaya ndani yako lazima utakosa amani. Na tutagundua kwa uso wako, kwa macho yako. Mtu akijeruhiwa moyo wake, sio utaonekana hata kwa uso. Yes. Unaangalia sasa. Una nini mwenzetu? Hakuna chetu. Hamna kitu. Humu ndani chemi chemi imechafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una nini? Unaangalia macho. Hata kama Mungu, mtu alikuwa na bidii katika Mungu, baadaye ameanza kuingiza vitu vingine ambavyo vinamkosesha furaha na Mungu, utamwangalia macho yake. Anakosa ujasiri. Anasema, Bwana, nini kitu kinakuuma nini? Umekosa na nini mwenzetu? Hamna. Umeumizwa na nini? Hamna. Huku ndani Roho Mtakatifu anamshuhudia, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Haleluya. Sema amani ni muhimu. Sema amani ni muhimu. Mfalme wa amani anapokuwa ndani yako, lazima uwe na amani. Maana mfalme wa Mungu anapoingia ndani yako, lazima uwe na amani. Yesu ndio mfalme wa amani. Sema amen. Anamonita kuhakikisha kila muumini anakuwa na amani. Anamshindia katika maeneo yote. Haleluya. Haleluya. Amani ni muhimu. Amani katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana Mungu hakaribii kwenye ubaya. Kwenye machafuko Mungu hayupo. Ndio maana unatakiwa na kuishi na watu wengine kwa amani. Sema kwa amani. Haleluya. Kuna wakati unaombea unakuta muda unakwenda. Lakini si tunaunganisha eti. Haleluya. Kwa hiyo amani, jamani, kuna maandiko mazuri ya kuandika, lakini sasa yale mahusiano mazuri na Mungu, unakuwa karibu naye. Unakuwa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu patience, uvumilivu. Lazima mtu awe mvumilivu. Yale anayotegemea kuyapata sasa hivi hajapata, iwe katika uponyaji, iwe katika kufanikiwa katika eneo fulani, hujafanikiwa, vumilia, utapata. Haleluya. Lazima uwe mvumilivu. Shetani hawezi kukupa nafasi ya kuvumilia, lazima afanye hiki ili ufanikiwe. Kwa nini wenzio wamefanya hivi? Fanya hivi, atakushawishi kitu kingine. Lakini Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, utakuwa mvumilivu. Utakuwa mvumilivu. Utakuwa mvumilivu. Uvumilivu huwezi haukwepeki. Uvumilivu haukwepeki. Hata mwenzio akikuudhi, huwezi kulipiza kisasi. Unaanza kutafakari, kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Huwezi tu amekufanyia hapo hapo alafu unawaka hasira hapo hapo, unatukana kama mpagani. Mtu mwingine anasema ukitaka kujua huyo ana siri gani ndani, muudhi tu makusudi. Usikie atakapopromosha matusi. Wewe ndivyo ulivyo wewe. Nitakukomesha. Wewe unafikiri mimi mbovu kwako? Dawa yako iko jikoni. Wewe unanionea mimi, unafikiri mimi sina uwezo? Dawa yako iko jikoni. Maana anatengeneza mazingira ya kumuumiza.
Lazima mvumilivu. Mwambie mwenzio uvumilivu ni muhimu. Sema uvumilivu ni muhimu. Yes. Lazima uwe mvumilivu katika maisha yako. Unataka Roho Mtakatifu atulie, lazima uwe mvumilivu. Utu wema, kutopenda kumuumiza mtu mwingine. Moyo wako hata siku moja hujajenga kiu ya kumuudhi mtu mwingine. Wengine wanajenga mazingira ya kumuudhi mtu mwingine. Tuna muda mrefu. Tungekuwa tunasoma maandiko ingekuwa inaingia sasa, wakia inaingia, tunakandamiza, tunakandamiza. Yako maandiko ambayo utu wema si hata siku moja utajenga kiu ya kumuumiza mwingine, kumkwaza mtu mwingine. Huo ndio utu wema. Ndani yako huna kiu ya kujenga mtu mwingine umuumize, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Goodness, fadhili. Fadhili ukifuatilia ni neno zito sana, limebeba ujumbe mzito. Fadhili. Daudi alipokuwa anaimba zile fadhili za Bwana ni za nini? Za milele. Ndani yake fadhili kuna vini ya upendo ndani yake. Ndani yake katika fadhili kuna rehema. Ndani yake ya fadhili kuna neema ya Mungu. Ndani yake ya fadhili kuna ukarimu. Haleluya. Ukisoma Biblia za Kiingereza ndio utasema kumbe fadhili ni kubwa. Utakuta hapa umetumia love, hapa mercy. Love maana yake upendo. Mercy maana yake nini? Rehema. Grace. Hili fadhili linatumika kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza utakuta grace. Yaani neema ya Mungu. Sehemu zingine generous. Wewe hao umeandika fadhili kwa Kiingereza. Maana yake Mungu ni mkarimu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo. Ndio maana yake ya fadhili. Haleluya. Sasa kama Mungu ni Mungu wa fadhili, Mungu wa rehema, kwa nini mwenzio usimsamehe kama amekukosea? Unashindwaje kumhurumia mwenzio ukamsamehe? Unashindwaje kusamehe wengine? Unashindwaje kumsaidia mtu mwingine? Haiwezekani. Inashindwaje kushirikiana na mtu mwingine? Haiwezekani. Kama Mungu yuko ndani yako, lazima fadhili ni kitu cha muhimu sana. Sema fadhili. Sema fadhili. Ndio. Hapo fadhili maana yake upendo, rehema, neema, ukarimu, wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima neema ya Mungu inapokufunika, lazima utafanikiwa. Utafanya mambo mengi, si kwa akili zako wala si kwa uwezo wako. Kwa hiyo fadhili, kwa kweli fadhili ni upendo wa hali ya juu katika Mungu, ni rehema. Haya ameyaona Yeremia, anasema ni kwa huruma zako, ni kwa rehema zako Bwana, ndio maana tuangamie. Huruma zako ni nyingi mno. Ingelikuwa Mungu hana rehema, wote tungeangamia, lakini Mungu ana huruma tena na rehema. Haleluya. Daudi naye anasema, Bwana, ungehesabu maovu juu yetu, nani angesimama? Alijua Mungu ana rehema. Asema nani angesimama? Kama Mungu angehesabu maovu, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Unaona, inaishia vizuri kweli. Lakini kwako kuna msamaha ili uogopwe. Sema Bwana, Nani angesimama? Lakini nimegundua msamaha uko kwako ili tukuogope. Sema amen. Amina. Kwa hiyo msamaha kwako wewe iwe sehemu ya maisha yako. Part of the parcel of your life. Yaani ubebe kama furushi moja ambalo unabeba mgongoni, kusamehe wengine. Vinginevyo hutaiona mbingu. Hutaiona mbingu kama hujui kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni uaminifu. La, uaminifu ndio huo hatari sana. Umetanda hata kwa utumishi, umetanda hata kwa nini. Jana anamwangalia mtu ili asimchukize, anasema uongo. Aliahidi hiki lakini anakuja kusema tofauti ili kumfurahisha. Tumeahidiana saa 5 tufike hapa. Sawa, tutafika. Baadaye anasema leo siendi. Ulikuwa wapi? Oh, nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana. Utaumwa tu kwa sababu unasingizia uongo, utaumwa. Si mtamka uongo, utaumwa. Kwani usimwambie bwana niliona uvivu tu kuja? Wewe unamwogopa mwanadamu kuliko Mungu. Kwa sababu Mungu anakuchungulia unasema uongo. Na kwa nini ujipachike kwa baba mwingine? Maana bwana wa uongo anaitwa nani? Shetani. Sasa ulijipachika unasema Bwana nimeshindwa huyu, ana masharti magumu. Wewe utakuwa ndio rafiki yangu. Kwa hiyo nitakuwa nasema uongo tu. Si shetani anazaa waongo. Kwa nini uwe muongo? Shetani ndio zalio la watu waongo. Yesu anamwambia huyo shetani ni baba wa uongo. Sasa kila unaposema uongo unajipachika kwamba mimi nafaa niwe mtoto wako, mimi nafaa niwe mtoto wako. Unaonaje ukaniongezea tena niwe na muongo, kila mtu anaridhika kwamba sisemi uongo. Ndio tafsiri yake. Kwa nini muogope mwanadamu? Amekuomba kitu, sema Bwana ninacho lakini sitakupatia. Ninacho lakini oh, sijui, unajua sina kabisa. Unajua watoto wangu nimelipia ada kila kitu. Sasa kwa nini ujipachike kwa baba sio wa kwako? Unasema uongo kwa sababu baba wa uongo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuvunja kile mlichojiwekea. Umefanya kama agano lakini unavunja. Mmeahidiana kitu fulani, wewe hujali. Umeshavunja uaminifu. Yaani umeshindwa kupata hata heshima kwa sababu umevunja uaminifu. Lingine, upole. Upole. Lakini wenye sifa ya upole ni wachache sana. Eti wenye sifa ya upole ni wachache mno eti. Lakini Musa tunaambiwa yeye alikuwa mpole katika wote waliokuwa katika uso wa nchi. Alikuwa mpole Musa. Na Yesu alisema jitieni nia yangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Eneo hilo tunalikwepa sana. Kwa nini? Kwa nini? Upole, kutoshika hasira haraka. Kutoshika hasira haraka. Suleiman anasema hasira hukaa kifuani watu wapumbavu. Mbona unakasirika haraka haraka tu? Ni upumbavu. Ni upumbavu. Unashika hasira haraka haraka tu, unawaka moto kama vile humjui Mungu. Wewe ni mpumbavu. Anasema hasira hukaa kifuani mwa watu wapumbavu. Alafu unakuwa na hasira kuanzia asubuhi mpaka jua linakuchwa. Ni aibu. Sema ni aibu kuwa na hasira masaa yote haya. Hii sema hata Paulo alisema jamani, muwe na hasira lakini usingoje mpaka jua linakuchwa bado na hasira unatweta tu. Kwa sababu amekukwaza mwenzio, umeteta mpaka jioni. Unafungulia mlango shetani akuchezee. Mungu hawezi kukaa na wewe mwenye hasira. Haleluya. Haleluya. Huhitaji kuwa na hasira wakati wote. Tumefunguliwa hasira Lakini usiwe na hasira kiasi kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni na kesho bado umemchukia, umekunja uso. Haifai. Roho Mtakatifu anasikitika sana unapokuwa ndani yako. Unakuwa na hasira ya kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu self control. Kiasi. Kiasi tulivyolitafsiri sana si walokole, ni mtu ambaye anaongea mfululizo, hana amini, hana nini, anaongea, anaongea, anafanya hiki, anafanya, hana kiasi. Hana kiasi. Anaongea, anaongea. Umepewa dakika 2, unaongea dakika 20. Sasa ma MC ndio hatari sana. Kiasi. Hana kiasi. Lakini Mungu hapa self control maana yake kujisimamia wewe. Huhitaji mtu mwingine akwambia hapo unatenda dhambi. Huhitaji kwamba hapo unatukana wengine. Wewe mwenyewe unajisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaishia kwamba katika haya hakuna sheria. Hakuna sheria. Tusimame watu wa Mungu. Tusimame.